Yo, welcome back to the Trend Hub. Tena siku ya leo tutakuwa tunaangazia vita vile ambavyo vimekuwa vikitrend kwenye social media. Kuna vitu mingi ambazo zimekuwa zikitrend hii week, but kuna story moja pale ambayo imekuwa ikitrend sana. Hii story ya Sigor Boys manze, kule all the way from Bomet. Kuna kisa ambayo imetendeka kule ambao tutakuwa tunaangazia siku ya leo kidogo kidogo tuweze kujua kwamba hii story inakwenda namna gani. Na nitakuwa naungana na mwenzangu ambaye ni Signal Waves, ukiwa nami Arika Outa, sauti ya Simba mwenyewe, tuweze kuchangana hii story tuweze kuona kwamba inakwenda namna gani, ili tuweze kujua kwamba hii story kuliendaje, ilianza vipi. Ni kwamba kwenye social media nasema kwamba ile video ambayo wale vijana walirekodi ni video ambayo ilianza kurekodiwa back last year December, but ni video ambayo imeanza kutrend sana kwa social media mwezi huu. Kwa hivyo tutakuwa tunaangazia. Uliona ile video mtu wangu?
Nakwambia vipi, kuna Pornhub Kenya. Nasikia nini? Kuna Pornhub Kenya, kuna Pornhub Company.
Kenya, unajua kama kuna kitu eh?
Usikie nikwambie kwanza, kuna Pornhub Company Kenya.
Eh.
Unajua kuna watu wanaogopanga je?
Mm.
Wanaogopa ku get richer faster.
Uh-huh.
Eh? Like kama hii ya Bomet. Unajua ile walikuwa wanasema like tuseme they were just introducing something something to the market.
Mm. Uh-huh. Uh-huh.
Eh? Hii ilikuwa product, unajua inakuja kwa market.
Unajua kama kuna kitu mm? Unajua kama kuna kitu inaunganisha Wakenya hii Kenya. Kama kuna kitu inaweza unganisha Wakenya ni video kama hiyo. Kukuwa na kalikeji kidogo tu mahali. Wewe unajua uliochile video, najua wewe ni mfuasi mkubwa wa Court pale Twitter, pale TikTok. Najua uliochile video.
Sikia nikwambia kitu moja. Sikia nikwambia kitu moja. Una YouTube, msana posting video YouTube a day anafikisha tuseme 2K views.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ukienda kwa ile site, unajua ile site, eh?
Mhm. Mhm.
Nafikishanga nango million views, million views.
Million views. Million views.
Sasa niambie kama Kenya wakilegalize hiyo stuff.
Manze tutatengeneza mado, tutatengeneza mado, tutatengeneza mado sana.
Eh? Sana sana sana.
Uliochile video ambayo imekuwa trend.
Hadi
Uliochi wale mavijana saba vile walifanya maneno.
sisikie nikwambie.
Wewe sikiliza kwanza. Uliochi wale mavijana saba vile walifanya. Unajua wanasemanga kwamba we protect women's rights, ndio? Ni kitu poa. But ukiangalia ile video ukianalyze vizuri, nini unajifunza pale? Was it something ambayo ilikuwa imelazimishwa ama ilikuwa ni kitu ambayo mtu alijitolea ama according to that video, wewe personally vile ume analyze eh?
Mimi yaani kwambie, usikie nikwambie, mi personally kama Signal Waves kitu nililearn pale kwa kwanza, first lesson, kumbao is real.
Mhm.
Usikie nikwambie, first lesson, kumbao is real.
Mhm. Mhm.
Halafu second lesson nililearn pale, sharing.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sharing. Ya kwanza kumbao is real. Ya pili, share with your brother, share with your neighbor. Hapo mna get experience. Eh? Mna get experience pamoja. Ona huyu stingo zake ni kalikali, stingo deadly deadly. Eh? Ule kwa stingo deadly, ule kwa stingo deadly. Sasa unajua nini? Ilikuwa copy pasting the stingos. Nikirudi makejani kwa ule msifu wako mmoja.
Mm. So we unaona wale vijana ashatupwa ndani. So hiyo story itakuwaje? Dem ashajitokeza kusema kwamba ilikuwa out of own will ama ilikuwa rape case ama ilikuwa nini? Unajua ile story inashindwa kueleweka because hakuna vile dem utajibeba tu vizuri. Wewe ni dem tu unajitambua. Wewe ni dem tu tena mrembo, utajibeba tu vizuri, ujipeleka kwa keja ambayo kuna maboys saba. Eh?
Unajua inafaa uelewe maybe.
3 months, 4 months down the line haujashtaki mahali popote.
Unajua sahi nikuwe open.
Ama tuseme hivi.
Hata mimi nikuwe open kwanza. Unajua udem kujitokeza, si ndio? Kwenda kusema ili happen na hivi na hivi, hiyo video sio ya this year, ni ya kitambo, si ndio? Unajua maybe kuna mahali hawakuelewana. Unajua kuna mahali hawakuelewana.
Kuna deal haikuenda sawa.
Kuna mahali busy haikuenda vile inafaa. So akaamua kujitokeza. Unaona? Akaamua kujitokeza.
Ama mwenye alipost ndiye alifanya makosa, alitoa siri.
Ni vile maybe biashara haikuenda vile ilifaa kuenda. Unaona? Busy ilienda wrong. Sideways, sawa kuelewana. That's why akaamua kujitokeza. Unaona? Ama maybe tu inaweza kuwa maybe alitaka trend. Siku hizi Kenya inataka kutrend, fanya vitu za ujinga, fanya kitu ita attract attention, eh?
Unafanya vitu za ujinga. Fanya vitu za ujinga.
Ndio itafanya trend. Unaona? Sasa maybe hiyo dem alikuwa after aseti wa jamaa juu business maybe kwa ilienda wrong, ama maybe yeye alitaka kutrend na asha trend.
So tuseme hii Kenya ukitengeneza content serious.
Si Serious haiendangi anywhere.
Haiendi mahali.
Haiendi popote. Lakini ukikuwa tu mse unaona zile content zenye zina attract attention,
Za ufala, za ufala, ufala za kuunganisha Wakenya, za kuunganisha East Africa yote.
Hivyo sasa. Hivyo inatrend haraka sana. Unaona kama hiyo.
Eh.
Mimi nilijifunza vitu mbili, kumbao is real, sharing is real, mastingo unajifunza daily daily na mwenzako pale.
But manze, to protect women's right, vitu kama story kama hiyo, manze.
Mbona say men's rights? Kwani men's hawana rights?
Unajua wanaume wako na right, lakini manze, mbona wanaume unajua mademu ameisha? Eh?
Si wanaume saba walikuwa sharing, sharing.
Seven of you, seven of you.
Sisikie sharing. So ifanyaje at the comment section tupatie mambo zako. May I go by the name Signal Waves. Everywhere nakwanga Signal Waves but silewangi hivyo sasa.
Wanaita wako Sauti ya Simba Ariko Outa mwenyewe kwenye The Trend Hub. Tunakafunga siku ya leo. Kesho tukutane tena nikupatie trending stories.